Mambo mrembo.
Poa.
Wewe ni mgeni mtaa huu?
Ndiyo, mimi ni mgeni, umejuaje?
Mimi ni mwanaume handsome mtaa huu. Naitwa Dawa Yao na wote wanaishi hapa nawajua, ila wewe sura yako ni ngeni machoni mwangu.
Ndiyo, ni mara ya kwanza mimi nafika mtaa huu.
Unaitwa nani?
Naitwa Chausiku.
Na huku unaenda wapi?
Naenda kwa rafiki yangu kula Pasaka.
Lakini umeniambia kuwa wewe ni mgeni mtaa huu. Sasa unapafahamu huko unakoenda?
Hapana, sipafahamu, ila alinielekeza. Nikifika mtaa wa Swahili nikiuliza anapokaa Mona, kila mtu anapafahamu. Vipi, kwani unapafahamu?
Ndiyo napafahamu, sio mbali sana na hapa.
Nashukuru sana Dawa Yao, we ni mkarimu sana.
Na pia mimi na jambo langu nataka nikushirikishe kama hutojali.
Jambo gani tena Dawa Yao?
Nimepanga kuingia Pasaka hii kwa kishindo, ila mtu kuingia naye bado sijampata. Ila kwa jinsi ulivyoumbika na urembo uliokuwa nao, nina uhakika nimepata mtu sahihi.
Samahani kaka, mimi nina mtu wangu.
Acha kuniita kaka, unanipunguzia spidi.
Kwa hilo kwa kweli halitawezekana, tafuta tu mtu mwingine.
Sasa Chausiku, utaniona lini tena?
Utaniona nikiposti picha yangu Instagram.
Sasa nitakuona vipi na wakati hata akaunti yako sijui? Sasa nitakuona vipi na wakati hata akaunti yako sijui?
Search Chausiku utanipata tu.
Acha utani Chausiku, mwenzio nakupenda, kesho naomba tuonane.
Sitaki, naomba ufuate maisha yako, mbona unanilazimisha?
Sawa, nitafuata maisha yangu, ila nilikuwa natamani kesho tuonane ili nikakununulie nguo za Pasaka.
Jamani, mbona kesho mbali mpenzi wangu, tunaweza kwenda hata sasa hivi tu.
He, mara hii tu nimeshakuwa mpenzi wako. Si ulisema na mtu wako wewe?
Nilikuwa nakupima tu nione uvumilivu wako. Unajua wanaume wenye msimamo kama wewe ni wachache sana wakimpenda mtu.
Wala hujakosea. Tumebaki wachache sana. Basi twende baby.
Vipi baby, mbona kama una mawazo?
Sasa baby, naomba tupitie kwanza hapo mgawani, tukale afu mambo mengine yafuate.
Jamani, yani umenijua leo leo na umejua kama nina njaa.
Sasa ndio ujue kwamba mimi ni soulmate wako.
Sasa hapo ndo nimeamini.
Sasa baby, tukitoka hapa twende kwanza nyumbani tukapumzike.
Lakini baby, si ulisema unaenda kununulia nguo kwa ajili ya Pasaka?
Ndiyo nimesema, lakini tunaenda kupumzika hata nusu saa, chakula kishuke. Baada ya hapo ndo tutaenda kununua hizo nguo.
Sawa, tunaenda, lakini mimi niko period.
Sasa kama ulijua upo period, kwa nini ulikubali kuja na mimi hadi hapa?
Lakini ulinileta mwenyewe, kwani kuna tatizo?
Tatizo lipo. Mkiwa mnajijua mpo period, mwe mnavaa kitambaa chekundu kichwani. Tumeshachoka kununua chips za bure. Unadaiwa shilingi 12,000. 12,000 wakati mimi sijala. Vitu alivyokula udada vina thamani ya 12,000. Sasa mbona mimi nina 5,000 tu? Basi utabaki hapo osha vyombo mpaka tutakapofunga.
Pole baby, twende basi ukanunulie hizo nguo niwahi nyumbani.
Pole itasaidia nini? Umpoteza muda wangu tu. Ona sasa naenda kuosha vyombo.
Nimekupotezea muda wako kivipi?
Kwani wewe hujui time is money?
Najua time is money. Chukua hiyo saa 10:30 umpatie waiter ili usioshe vyombo, ulipe deni la watu.